Kufuatiwa ile sakata ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, e bwana, limezidi kuchukua e bana sura mpya, kwa sababu mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa moto kinoma, kwa sababu wote wawili wamekuwa kwenye situation ya kuweza kujibizana kupitia mitandao ya kijamii, huku Ibraah anafunguka hili, lakini Harmonize pia anakuja kusema hili, huku watu wengi wakimshauri Harmonize kuacha kujibu kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Ibraah ni mtu ambaye ameweza kumkuza yeye mwenyewe, kwa hiyo kujibizana naye inakuwa romantic kinoma. So kupitia IG watu wameendelea kusumbua na kutoa posti za hapa na pale. Kwa upande wake Harmonize amejibu kwa kashfa na amemchana Ibraah kwamba anatakiwa alipe tu hiyo bana hela kwa sababu haina namna nyingine ya kuweza kufanya kwa sababu alisha saini mkataba na inatakiwa alipe. So anasema unaweza ona sijawekeza chochote, ila tambua nilishawekeza kila lililo ndani ya uwezo wangu, utu thamani yangu, kwa kuwa leo mdogo wangu naimbia dunia kwamba mimi sina utu katika watu, mimi kafiri kiasi hiki, licha ya kwamba nilikudekeza na kukuona mdogo wangu kama malipo ndio haya, mbwai mbwai, lazima ulipe deni kaka, don't need you anymore, pay the label na kutrendisha ili watu wajue na waone ukweli, ili kulipa utalipa kama nilivyolipa superstar. Congratulations kwa kujitangaza uchoko pia, ila binafsi na kujua huna hata dalili hizo. Aliyekudanganya, I feel sorry but I feel sorry for you, kwa sababu haipo kwenye mkataba kwamba tulisaini choko au mtu makini. So ni Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amemjibu kwa kumchana Ibraah kwamba hata ikawa vipi na situation gani lazima uweze kulipa bana hii pesa, kwa sababu pia yeye aliweza kukutana na hizi situation alipokuwa katika lebo ya WCB ambapo alilipa kiasi cha milioni 600 na kuweza kuondoka na kufungua lebo ya Konde Gang. So hii situation watu wanatamani sana kumsikia Diamond Platnumz akizungumza aweza kutoa neno lolote lile kwenye hili ambacho au hiki ambacho kimekuwa kinaendelea. And you know kwamba naye alicha kuingia kwenye hii situation za kuwadai wasanii wake bana kiasi cha pesa ili kuweza kuondoka katika lebo. Hapa katikati Lavalava pia ameonekana bana kuweza kuondoka licha ya kutoweza kuweka wazi pia Diamond Platnumz, lakini imeweza kuthibitishwa kwamba Baba Levo amefunguka kwamba anaweza kaondoka na anaweza kaondoka free kabisa, na hii inakuja baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu kinoma. So kwa upande wa Harmonize na Ibraah imekuwa tofauti sana, mtafaruku wa kurushiana maneno ya hapa na pale umezidi kuwa mkubwa kinoma. So keep on showing, pia usipite bila kusubscribe, mambo kama hivi, endelea kubakia na sisi kwa taarifa zinginezo kibao.